السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهد قناة AalaaWazniTV. نستمر بشرح ثلاثة أصول وأدلتها مع أخي عمر محمد الدستور، وهذا رقم 4. Tunaendeleza gurudumu letu la silsila ya vikao katika sharho ya kitabu Misingi Mitatu ya Dini na Dalili Zake, pamoja aima kwa fadhila za Ustadh Umar Muhammad Ad-Dustur hafidhahullah, na hii ni namba 4. Sikiliza ili ujipatie faida. Tafadhali.
Naam, tafadhal Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يقول المصنف: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم.
Naam. Alhamdulillah alladhi sayyara ad-din al-maratib wad-darajat wa ja'ala lil-ilmi fihi baramij wa muhimmat. Ashhadu an la ilaha illa Allah haqqan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, leo baada ya kuwa tumeingia tarehe 6 za mwezi wa Shawwal, sawa na tariki ile ile 28 ya mwezi wa Mayu 2020, pia mwaka 1441, Jamia Islamia. Ndugu msomaji katusomea mambo muhimu sana, lakini nunawi tuna tanabaisha kwa ndugu yetu msomaji. Neno lizuri la kutumia ni fi'lul madhi. Huwa unatumia fi'lul mudari kwenye kusema alisema mtunzi wa kitabu, yani unakuwa unasema anasema mtunzi wa kitabu, yaqulu. Wakati ukisema qala almusannifu ndio asah alqawlain. Wal usulu jam'u aslin, usulu ni wingi wa asli. Huwa ma yanbani ilayhi al-ashya, ni kizalishi cha mambo. Maana yake kama hauna al-usul, haya mambo hayawezi yakawa. Wa huwa kalbina fabiduni al-asas la taqum, ni kama vile jengo bila msingi, fondation haiwezi ikawa. Kwa hiyo al-usulu thalatha ni fondation tatu wewe zinazokusaidia wewe kufanya ibada, zinazokusaidia wewe kuwa na tauhidi. Fal usulu thalatha hadhihi yajibu ala al-insani ma'rifatuha, hizi misingi mitatu ni lazima kwa kila Muislamu kuijua. Kuna Waislamu wengi sana hawaijuagi na wengine hata wanakufaga hawajajua, lakini ni lazima kwa kila Muislamu kuijua. Huwa ma'rifatu al-abdi rabba wa dina wa nabiyahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sawa ndugu zangu. Fama'rifatu al-abdi rabbah yuradu bihi ma'rifatu al-ma'budu alladhi taj'alu lahu al-ibad, kumjua mwenye anaabudiwa ambaye unayemwabudu. Inabidi mtu umjue Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaabudiwa. Wa ma'rifatu nabiyuhu ay ma'rifatu al-muballighu lilma'bud, kumjua yule ambaye anafikisha wito wa mwenye anaabudiwa, naye ndiye mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abul Qasim wulida 12 hijri ala al-asah Rabi'un al-awwal 'am al-fil, wulida 12 'am al-fil Rabi'un al-awwal, wa tuwfiya rahimahullah سنة 11 Ba'da alhijra, yani ba'da hijjati alwada'. وقال أنه ولد الاثنين بلسانه، فقال أصوم اثنين لأني ولدت فيه. وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب الهاشمي القرشي، نبي من الله ورسول وخاتم الأنبياء والمرسلين. Ni Muhammad mtoto wa Abdullah wa mjukuu wa Abdul Muttalib kwenye familia ya Bani Hashim, nabii kutoka kwa Allah kuja kwa Waarabu. Amezaliwa 12 Hijri, mwaka wa Tembo. Limadha amul fil? Lianna fihi azama Abraha an yahdima al-Kaaba. Ameazimia Abraha kwenda kuivunja al-Kaaba. Fawabakhahu Allahu biqatlihi bi'adhabin min indihi qaila wa arsalna alayhim tayran ababil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul, akawajalia kama vyakula vyenye vimeliwa alafu vikatemwa, yani vimenogeshwa na kutafunwa vikatemwa. Ndio maana ya wulida amul fil, maana ni mwaka wenye Abraha ameazimia kuivunja Al-Kaaba, huyo huyo ndio mwaka ambao alizaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fala yumkinu alqiyamu bilibadati illa bi thalathati umur, haiwezekani ukamwabudu Allah isipokuwa kwa haya mambo matatu. Umjue kwanza yeye Allah, umjue mtume ambaye alifikisha hii dini, na ujue dini yako ambayo unaenda kuabudu. Fakullu amru bil ibadati huwa amrun bimaarifati al-usul thalatha. Kila amru yenye ilikwambia waabudu Allah, maana yake inakuamrisha ujue haya mambo matatu kwanza kabla ya kuingia kwenye ibada. Qala Allah Ta'ala, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, Allah anasema enyi watu muabuduni Mola wenu. Ay wahiduhu baada ma'rifatikum bil usul thalatha, fanyeni tauhidi baada ya kujua haya mambo matatu: kumjua Mola wenu, kumjua mtume wenu na kujua dini yenu ya Uislamu, kama kisi ilivyotangulia kule mwanzo kwamba dini kuijua lazima tuijue kwa dalili.
فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمته، وهو معبودي ليس لي معبود سواه. الدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين. وكل من سوى الله عالم، وأنا واحد من ذلك العالم.
Anasema musannif, Allah amrehemu na aturehemu sisi pia, utapoulizwa nani Mola wako, fa idha qila laka man rabbuka faqul rabbi Allahu alladhi rabbani, sema mlezi wangu ni Allah ambaye amenilea. Farabbu huwa Allah, mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rububiyatihi, na kulea kwake kumepatikana wapi? Min tarbiyatihi alalam au min tarbiyatihi khalqihi bini'amihi wal arzaqi adh-dhahira wal batina. Malezi yake yamepatikana pale penye ametupa neema yake na riziki zake zenye ziko wazi na zenye zimejificha. Kwa hiyo neema ya siha, ya afya, nani miongoni mwetu anajua kwamba afya iko wapi? Nani miongoni mwetu anajua bana afya yangu mimi iko hapa hapa, sio pakikorogeka tu afya yangu mimi itakuwa imeenda? Kuna mwanajua? Fahadha min ni'amillahi albatina. Mtu unaweza ukaamka huko mzima ukafika saa 3, au hapo hapo umeamka huko mzima ukatembea paa mbili tayari. Kwa hiyo Allah anakupa neema zilizojificha na zilizokuwa wazi. Hata vile vile riziki, hakuna mtu mwenye anajua riziki yake ya kesho ataitoa. Wala yakhfa kwamba mtu anaamkaga hana lolote na baadaye anapata chochote.
Fa idha kana Allahu murabbihim, ikiwa Allah ndiye mlezi wao au mlezi wetu, walahu rububiyya, na yeye ndiye anayesimamisha malezi juu yetu sisi, faala hadha huwa almustahiqu lilibada, kupitia huku kutulea kwake sisi Allah anastahiki ibada peke yake. Lidhalika qala almusannif wa huwa rabbi wa huwa ma'budi, ay wa huwa ma'luhi, yeye ndiye ninayemwabudu. Laysa li ma'budun siwaha, laysa li ma'luhun siwaha, sina ambaye inayemfanyia tauhidi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal usulu alwajibatu fi ma'rifati llahi ala kulli ahadin minan nas tarji'u ila arba'ati umur, na misingi minne ambayo inamlazimisha kila mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala inachezea kwenye mambo manne. Maarifatu wujudihi, kutambua uwepo wake. Maarifatu wujudihi, kutambua uwepo wake. Maarifatu rububiyatihi, kutambua kwamba yeye ndiye mlezi. Maarifatu uluhiyatihi, kutambua kwamba yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Maarifatu asmaihi wa sifatihi, kujua jina zake na sifa zake. Falillahi asmaul husna wa sifatul ula, Allah ndiye ana majina mazuri na ana sifa zilizotukuka zilizokuwa juu.
Assalamu alaikum.
Salam. Wadalilu qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin, ay kullu hamdun lillahi biistihqaqihi alibada. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ashukuriwe ama asifiwe Allah Mola wa walimwengu. Famina dalili nawai maarifati alladhi dhakarna, kwenye dalili pako aina mbili ya zile maarifa. Usul alwajibatu almaarifa ala kulli muslimi tumesema ni arba: maarifatu wujudi, maarifatu rububiyati, maarifatu uluhiyati, maarifatu asmaihi wa sifatihi.
Usul الواجبات.
Usul alwajiba ala kulli ahadin min almuslimina maarifatuhu, ni misingi yenye ni lazima kila Muislamu kuijua, kujua uwepo wa Allah, kujua kwamba yeye ndiye mlezi. Akishakuwa yeye ndiye mlezi, lazima aabudiwe. Kama ukumwabudu hautapata malezi, na kama ukupata malezi utaishi maisha mabovu ya kupauka. Kujua kwamba yeye ndiye wa kuabudiwa, kujua kwamba ana majina mazuri na ana sifa zilizotukuka. Anasema musannif, na dalili ni neno lake tukufu aliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Athanau walhamdu lahu subhanahu biistihqaqihi alibada, sifa na shukurani ni zake Allah kwa sababu yeye ndiye anayestahiki ibada. Fahuwa mahmudun liannahu almaluhu almustahiqu lilibada, yeye Allah anashukuriwa sana na kusifiwa kwa sababu yeye ndiye muabudiwa anayestahiki ibada. Kwa hiyo usibutaiki na kuona vingine vinaabudiwa ukadhani ya kwamba na vyenyewe ni katika viabudiwa vya haki. La, la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa kwa Allah. Kwa hiyo vyenye kuabudiwa ni vingi, lakini vinaabudiwa kwa batil. Ndio maana alisema wa huwa maabudi laysa li maabudun siwah, ay huwa ma'luhi laysa li ma'luhun siwah, yeye ndiye ninayemwabudu, hakuna kinachoabudiwa kwangu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Farabbil alamin dalilun ala tauhid al-uluhiyya, Rabbul alamin dalilun ala tauhid al-uluhiyya. Alhamdulillah dalilun ala tauhid Rabbul alamin dalilun ala tauhid ar-rububiyyah.
Alhamdulillahi dalilun ala tauhidi al-uluhiyya. Wal ayatu thalitha fi sura, al-ayatu thaniya fi sura dalilun ala tauhidi al-asma'i was-sifati, wa huwa qawluhu subhanahu ar-rahmanir rahim. Farrahman ismuhu al-ula, ismuhu al-husna, lahu sifata al-ula. Warrahim min asma'ihi al-husna wa lahu bihi sifata al-ula. Alhamdulillahi rabbil alamin, hii ni nyundo kwa watu wa bid'a wanaposema tumegawa sisi tauhidi kwa kujitakia kwetu, hatuna dalili. Tunawaambia kwamba alhamdulillah hii ni dalili ya tauhidul uluhiyya, ay alhamdu lilma'luhi au lilma'budi, rabbul alamin ay murabbihim almustahiqu lilibada. Arrahmanir rahim man yarhamu alalamu kafiran kana au musliman fi dunya, warrahim man yarhamu almu'minina khassatan fi al-akhirah. Falidhalika la taghtaru bima tarahu baina al-kuffari min an-ni'ami fi dunya fa innahum la yun'amuna fi al-akhirah. Usiteseki sana na kubutaika na kuona gisi makafiri wana pesa hapa duniani, la, huko akhera hawatopata lolote, kwa sababu Arrahim ni jina la Allah ambalo linakuonyesha kwamba yeye ni mwenye huruma na mwenye kuneemesha waaminifu tu peke yao huko akhera. Wakati Arrahman ni jina ambalo linakusanya rehma kwa waaminifu na makafiri hapa duniani. Ndio maana unaona wanakula vizuri, wanatembea vizuri. Kwa hiyo aya mbili hizi za hii sura zimekusanya tauhidi tatu: al-uluhiyya warububiyya wa asma'illahi wa sifati. Wa kullu man siwa Allahi alamun, ay kullu man siwa Allah fala yastahiqu al-ibada. Kila kinyume na Allah ni kiumbe, na kiumbe akistahiki ibada. Wa ana wahidun min dhalika al-alam. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anakwambia na mimi ni mmoja kati ya hao viumbe wanaostahiki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
فإذا قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، ومن مخلوقاته السماوات السبع ومن فيهن، والأرضون السبع ومن فيهن وما بينهما. والدليل قوله تعالى: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. وقوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. وقوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Anaendelea musannif, Allah amrehemu aturehemu nasi pia. Naposema Allah aturehemu nasi pia, watu wasielewe vibaya kwamba eti tutakuwa tumekufa. La, sisi ni matulabu la ilmu, tuzoee kwamba rehma za Allah tunazihitaji tuko hai, tusihusishi kama watu wanavyofanya ujinga kwamba ni kwa wafu tu. La, Allah anastahiki kuombwa rehma na tukiwa tuko hai, kwa sababu rahmati, qala subhana wa rahmati wasi'at kulla shay, na huruma wake yeye umetawala kila kitu. Qala al-musannifu rahimana Allah wa iyyah, fa idha qila laka bima arafta rabbak, ukiulizwa unamjua aje Mola wako, utajibu nini? Faqul, sema biayatihi wa makhluqati, kwa alama zake na viumbe vyake. Wa ayatullahi naw'an, na alama za Allah ziko aina mbili. Alkauniya, Wa huwa almakhluqat. Hapa jameni, kweni tanabaini sana maalumati hapa inaweza ikawachanganya, lakini mjitahidi muandike, itafanyiwa sharhu ili ieleweke. Ayatullahi naw'an, alama za Allah ziko aina mbili. Alkauniya wa huwa almakhluqat, zenye kuwepo hapo nazo ni viumbe vile alivyoviumba. Washar'iyya, na sheria ni alama ya Allah, sheria inayokuja ni alama ya Allah. Wa huwa alwahyu an-nazilu ala al-anbiya wa a'dhamuha al-Qur'anu al-munazzalu ala Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Alama zake za kisheria ni wahi ambao uliteremshwa kwa manabii wote, na wahi mtukufu ni Qur'ani iliyoteremshwa kwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. الشرعية الوحي النازل على الأنبياء وأعظمها القرآن المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Sasa unajiuliza mbona hapa hapa kwenye ayatihi na makhluqati imeshaenda? Tukisema kwamba ayatihi ni nawaani, kaunia na sharia. Kaunia ni makhluqati, sharia ni wahi. Mbona ayatihi imekusanya vyote? Tunakwambia hivi, hadha babu asfu lima fi khususiyatihi min alihtimam, ni katika aina ya kuambatanisha mambo ili kulenga uhasisi wa mambo kwa sababu ya kuonyesha umuhimu wa jambo. Hivyo utakutana kwamba neno ayatihi, alama zake, limekusanya viumbe na alama. Lakini aje sasa hapa musanifu anasema biayatihi wa makhluqatihi, alafu anaanza kutafsiria musanifu akwambia wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Anakwambia alama zake Allah ni usiku na mchana na jua na mwezi. Wa min makhluqatihi as-samawati as-sab'u wa man fihin, mbingu saba na vilivyomo. Wal araduna as-sab'u wa man fihin wama bainahuma, na ardhi saba na vilivyomo, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi vyote ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani hapa kana kwamba anakuonesha hivi ni viumbe sio alama, na zile zingine ni alama sio viumbe. Unaweza ukafahamu hivyo, lakini la, hapa ni babu ya kukupangia vitu gisi vilikuja shar'an, dalili zilivyokuja zikisema usiku na mchana na jua na mwezi zilikuwa zinasema alama, alafu zilikuwa zikisema mbingu na ardhi na vilivyomo zinasema viumbe. Na dalili ziko hapa biidhnillah, tutazisoma ili muone kwa nini ametofautisha. Kwa hiyo atakuwa ametofautisha hivyo ayat wa makhluqat tabi'an linususi shar'i, kwa kufata dalili zilivyokuja kwenye Qur'ani tukufu. Walhamilu lahu ala tafriqi baina alayat walmakhluqat ittiba'an lima fi nusus alquran. Fashamsu walqamaru wallaylu wannahar idha dhukirna fi alquran ghalaba fiha ismu alayat. Usiku, mchana, jua na mwezi vikitajwa kwenye Qur'ani sana unakutana ni vinalengwa kama alama. Wasamawati wal ardu wama bainahuma wama fihima idha dhukirna fil Qur'an ghalaba fihinna ismu al makhluqat. Na mbingu na ardhi na vilivyomo na vilivyo baina yavyo vikitajwa mara nyingi kwenye Qur'ani vinakuwa vimelengwa kwamba ni viumbe, si alama. Walhamilu ala hadha fi alquran mulahadhatu al-asl al-lughawi fi al-kalimati al-aya wal-makhluq. Na chenye kilifanya aje hivyo kwenye Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio mwalimu wetu wa Kiarabu. Kwa hiyo Qur'ani kwa sababu ni mwalimu wetu wa Kiarabu, ulionyesha kwamba asili huko kwenye mtapotumia lugha ya Kiarabu, mjue kwamba mkisema aya mnakuwa mmelenga alama, yani kitu chenye kinaweza kubadilisha sura, muonekano wake. Alafu mkilenga al-makhluq Ni kitu ambacho kimetiliwa hapo, hakitobadilisha sura yake. Tunaelewana mpaka hapo? Falaya ay al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar tataghayyara fi muamala, mbingu na, usiku mchana na jua na mwezi vinabadilishana kwenye kutumika. Fatati al-yawma laylan wa ba'da sa'at tati naharan wakadhalika taghrubu ash-shamsu wa ta'ti al-qamar wa ba'dain taghrubu al-qamar wa ta'ti ash-shams. Lidhalika dhukira fi al-Quran bil ayat. Limadha? Lihasabi tatabu'ihima fi tabadul al-amal, ni kwa sababu vinabadilishana kwenye kutumia na kutuhudumia sisi binadamu. Wal makhluqat fi al-asl al-lughawi yuradu bihi at-taqdir, kinalengwa kwao kilichokadiria kwamba hichi kitakuwa hivi hakitobadilika. Ndiyo maana unapoona mbingu na ardhi toka tulipozaliwa, yani mtu mwenye alizaliwaga ile miaka akifufuka leo akienda Rwanda akasema acha nitizame Rwanda gisi iko, ataikutana ni ile ile ya mamilima, unapita hivi unapita hivi, kitabadilika tu ni manyumba kuzidi, lakini mamilima utabaki vile vile gisi ulivyomo. Na mbingu akitizama ataona vile vile, senye itageuka blue itageuka blue, senye itageuka weupe itageuka weupe. Kwa hiyo vyenyewe havibadiliki kutoka penye vilivyo. Lakini jua unaliona linachomoza hivi, linafanya hivi, likifika sehemu linakosekana, panatoka mwezi. Kwa hiyo hii ndiyo tofauti inayotuonyesha kwamba haya ni alama na hivi ni viumbe. Lakini wal asahu fihima kullama dhukira min almakhluqat, na sahihi katika haya mambo mawili kila kilichotajwa ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Faghalaba fi hadha dhikru ismi al-aya li asahi almurad fi lughati al-arab. Hapa kwenye usiku na mchana na jua na mwezi ni kiumbe, lakini jina la kuitwa alama limezidi sana kwa sababu ya asili ya lugha ya Kiarabu. Wa ghalaba fi samawati wal ard ismu al-makhluqat li asli al-lughati al-arab لأنه مقدر لا يتغير شكله سواء كان في هذا الزمان أو في الماضي أو في المستقبل. فمعنى العلامة أظهر في الشمس والقمر والليل والنهار. Neno ya alama ni dhahir sana au ni asah kwenye kutaja jua na mwezi na usiku na mchana. Lidhalika qala Ibrahim alayhi salam fi surati al-An'am qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin, kama Allah kuniongoza nitapotea. Falamma ra'a ash-shamsa bazigha qala hadha rabbi hadha akbar. Pindi alipoona jua linachomoza akasema huu ndio Mola wangu, sasa hichi ni kikubwa kweli, hichi Mungu chenye kinakuja. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Pindi jua lilizama alisema niko mbali sana na mnavyomshirikisha Allah enyi watu. Qala al-musannif rahimahullah wa iyyahu wad-dalilu qawluhu ta'ala la khalqu as-samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nas, wa qawluhu wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, wa qawluhu inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Aya kwanza anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Ghafir, maumbile ya mbingu na ardhi ni makubwa kulikoni maumbile ya watu. Hii aya inaisha, lakini watu wengi hawajui. Maana yake ni taubikh ya kutwambia tusijigambi sana, kwa sababu pako kiumbe chenye kinatushinda ukubwa wa maumbile.
Na hiyo ni dhahira, hakuna mtu hata umoja anashinda ardhi ukubwa, hakuna mtu hata umoja anashinda mbingu ukubwa. Bal wal akbar min dhalika, mtu kiwa uko na kaparsela wakikata iko metre moja roho inapapa mpaka unataka kufa, kwa kuonyesha kama ardhi ni kubwa kuliko ni wewe. Kwa hiyo tujishushe, tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya pili, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, katika alama za Allah ni kukuumbia usiku na mchana, jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, ay la tasjudu lilalamat walmakhluqat, usisujudii vilivyoumbwa na alama za kumjua Allah. La, hivi vimeletwa wewe umjue Allah tu. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, mumsujudie Allah ambaye aliviumba ikiwa nyinyi mnamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Fussilat aya 37. Wa qawluhu ta'ala, na neno aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Kwa yakini Mola wenu ni Allah, kwa yakini mlezi wenu ni Allah ambaye aliumba mbingu na ardhi kwenye siku sita, alafu akatukuka Allah na kupaa huko juu ya arshi yake, ambaye ilipofikia wakati wa siku hizo sita alikuwa anaubadilisha usiku na mchana, na vile vile jua na mwezi anavibadilishia matumizi, na vile vile nyota anazitembeza kwa amri yake. Yeye ndiye mwenye amri na maumbile, atukuke Allah Mola wa ulimwengu. Al-A'raf aya ya 54.
والرب هو المعبود، والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة.
Qala al-musannif rahimana Allah wa iyah, wa rabbu huwa al-ma'bud, na mlezi ndiye wa kuabudiwa. Hili neno ndugu yangu usifikiri eti alitafsiri maana ya Rabbu. Tanabahi sana hapa, hakutafsiri maana ya Rabbu, la, hapa amekuonyesha malengo ya Rabbu, sio kutafsiri maana. Kuna kitu mtu unamuonesha malengo ya kitu, na kuna kitu unamuonesha mtu kitu unamuonesha tafsiri ya kitu. Kwa hiyo laisa tafsira rabb al-ma'bud, falma'bud tafsiru al-ma'luh walmuwahhid walmuwahhad. Al-ma'bud ni tafsiri ya mwenye kuabudiwa, mwenye kufanyiwa tauhidi. Ar-rabbu huwa man yurabbi wa huwa almustahiqu lilibada. Ar-rabbu ni mlezi mwenye anatulea, anayestahiki kwenye ibada, kama kitu tulikariri toka huko mwanzo wa hii masala. Taqrira dhakara hadha, dhakara ar-rabb huwa al-ma'bud, taqrira istihqaqi ar-rabb alladhi huwa Allah lilibada, ni kukukulea mwenye anaweza kupa pumzi wewe, anakupa riziki, anakuwezesha kulala kwa time na kuamka kwa time yenye anataka yeye. Huyu ndiye anastahiki kuabudiwa subhanahu wa ta'ala. Wajhu istihqaqihi lilibada rububiyatihi, na chenye kinakuonyesha wewe kama unastahili kumwabudu Allah ni malezi yake juu yako, kwa sababu anatoa vyote vile venye anakupa bila kuhitaji kumpa wewe, anahitaji tu muabudu, kama jinsi tulisema kwenye aya ile ya Suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay liyuwahhidun.
Wadalilu qawluhu ta'ala ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, muabuduni Mola wenu ambaye aliyewaumbeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu, ili mpate uchamungu. Falamru bilibadati huna ay tauhid. Ya ayuha nnasu abudu rabbakum ay wahidu rabbakum, wahidu rabbakum. Wa taqtadi al-amru hadha istihqaqu العبادة، ومراد استحقاق العبادة أي ما يقتضي استحقاق العبادة هو ربوبيته. فلذلك ذكر الله سبحانه وتعالى بعد الأمر ما يستحق به العبادة. لماذا يستحق العبادة؟ Baada ya kutuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, alifika anataja vile venye vinasababisha yeye astahiki kuabudiwa na wanadamu. Faqala alladhi khalaqakum, awalan alituumba Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, ja'ala lakumul arda firasha, ametujalia ardhi ikawa ni tandiko na tambarare nzuri, sisi tunaweza kutembea. Wasamaa binaa, na mbingu akatujalia kuwa ni kiziwizi cha juu ambacho kinatuzuia na kutupa maisha bora pale kinapotutemea mvua, mvua inatuoteshea vitu na tunaendelea tunaishi kwa malezi yake. Ndio maana akasema anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akateremsha maji kutoka mbinguni, katika hayo maji akaitoa matunda, akayatoa matunda ambayo ni riziki juu yenu. Fala taj'alu lillahi andada ay al-amthal, la taj'alu lillahi andada amthala wa antum ta'lamun, ay ta'lamuna anna Allaha alladhi khalaqakum wa razaqakum wa ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa. Msimjalie Allah mifano aliyakuwa mnajua. Mnajua nini? Mnajua kwamba yeye ndiye alikuumbeni, akakupeni riziki, akajalia ardhi itulie nyinyi mtembee, akajalia mbingu itulie nyinyi mfunikwe na mbingu. Qala Ibn Kathir rahimahullah, al-khaliqu bil-kha'i al-mu'jama, al-khaliqu ma'a an-nuqta lihadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu lil-ibada. Hapa pako faida ya kilugha. Al-khaliqu kwa kha maana yake ni muumbaji, wa dhidduhu al-haliqu kwa hau maana yake ni mwenye kushevu, wa dhidduhu al-haliku maana yake ni mwenye kuangamiza. Sawa. Na vile vile inaweza ikawa alhaliku ikawa ni mwenye amefariki. Qala subhana kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitafariki isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Walaqad ja'akum Yusufu min qablu bilbayinat fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Alikujeni Yusufu alayhi salam na ufunguo, mkabaki kwenye shaka kwa yale aliyokuleteni hadi alipofariki. Sio kuangamia, nabii wa Allah hawezi akaangamia. Hadi alipofariki dunia mkasema Allah kutuma mtume baada yake. Na hao ndio sunna ya Bani Israil. Anasema Ibn Kathir, al-khaliqu li hadhihi al-ashya, muumba wa hivi vitu vyote vyetukutajia, usiku, mchana, jua na mwezi na nyota na mbingu na ardhi na matunda na kukuteremshia maji, huyu huwa almustahiqu lilibada, ni peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Tamma alkalamu wa rabbuna almahmudu lahu alfadlu wa lahu aljudu.